Mimi nataka nimwambie President Uhuru Kenyatta nikiwa hapa nyumbani ya kwamba sisi tulichukua uongozi kwa njia iliyo wazi. Ile maneno leo amesema pale Jubilee NDC, sisi kama wakaaji wa Nandi aheshimu Rais William Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10, tulipea heshima na uongozi wake akiwa rais wa taifa la Kenya. Leo kusema ya kwamba tumemtesa hailingani na malengo ya former president. Na nimesikia anataka kuja kufanya siasa. Mimi nataka nimwambie sisi kama bunge tulipitisha sheria, ule rais ameenda retire atapewa pension. Na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atarudi kwa siasa, sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics, which is contrary to Presidential Retirement Benefits Act ambayo iko katika taifa letu la Kenya. So aheshimu rais, wakati yake miaka 10 ilipita, aliwaachia sisi deni ya 9 trillion, aliharibu, alileta inequal development in the country, kulikuwa na inflation. Awaachie Rais William Ruto atengeneze Kenya hii na akae pale nyumbani Gatundu. Na ikiwa ataendelea kuundermine the deputy president, the President William Ruto, some of us will deal with him, will handle him, because we know his time is over. He should respect President William Ruto to deliver on behalf of this country and going into the future. Afanye siasa yake bila kuingiza His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Maserikali mingi zimekuja na saa zingine tunashindwa tukisomewa na hata marais wenye walikuwa Kenya hii. You should be very lucky kwamba umeishi kama rais mpaka wa leo, wakati rais mwenye anajua kufanya kazi amekuja kufanya kazi. So badala ya kutusomea, hata nilikuwa nasikia leo mwenye alikuwa rais wa Kenya mwaka jana tu ati anatusomea leo, ati anatupea ho, hii ndio ingekuwa inafanywa, ho, hii ndio ingekuwa imefanyika. Sasa wewe hujamaliza hata mwaka 2 umeenda nyumbani na tunakumbuka serikali yako venye ilifanya. Pesa ya COVID mlikula, hatukupiga kelele. Pesa ya barabara uliweka region moja, hatukuona hapa Kibwezi. Pesa ya kila kitu walifanya vitu yenye hata ukiangalia saa hii mtu ati anajaribu kutuongelesha, kutuambia mambo ya security. Mambo ya security. Saa hii watoto wenye walitolewa River Yala, wenye waliuawa na kutupwa kwa mitoni, zaidi ya watoto 200, ati leo wanatusomea mambo ya security. Askari wenye waliumiza watu, hata wakati huyu ndugu wetu walishindwa kwa kiti, walijaribu kwenda maandamano kuulizia kura yao zilienda wapi, walifanyiwa nini? Vitu mingi sana. So serikali yenye ilienda, please tafadhali pea sisi break. Kaeni chini muone venye serikali inaendeshwa. And we are only 2.5 years to this government. So tunataka kuambia rais aliyestaafu, you should be a gentleman. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani, unazunguka South Sudan kutafuta amani. Saa hii ungekuwa Congo kutafuta amani. Wacha kusumbua nchi. Wacha rais mwenye alichaguliwa na wananchi apewe nafasi kupanga nchi yake. Mwaka 5 ikiisha, anakuja kuomba hawa raia kura. Hawa raia watapima na sio wewe utapima. Hawa raia ndio watafanya nini? Wacha sisi tupime. Usikuwa ati wewe ndio unapimia sisi nini? Wewe kaa starehe zako, kula pesa yako yenye uliiba Kenya hii. Wacha sisi tuendeshe nchi bwana. Hii nchi tulipata kama iko fukara, ilikuwa zero. Hata yeye mwenyewe alikuwa ametangaza kwamba hii serikali haiwezi kumaliza mwezi 6. Si alisema hivyo? Saa hii serikali imemaliza mwezi 6 ama haijamaliza? Iko mwaka 2 haijamaliza. Iko mwaka 3 haijafanya nini? Sasa ameshangaa hii serikali imeendeshwa na nini? Sio na nguvu kama vile ulikuwa unafanya, sio na uwizi kama venye ulikuwa unafanya. So achia Rais William Samoei Ruto a deliver to these people for the first time in history. Leo tutaanzisha manyumba zaidi ya 900 for the first time in history. For the first time in history, barabara yenye Mheshimiwa Mutuse ametaja hapa inakuja hapa. For the first time in history, masoko inafika hapa.